Okay, pia bado niko na msimamizi hapa wa Rutta Park Hall, Bwana Michael, lakini amekuja kutuonesha eneo lingine zaidi la baa, eh?
La baa. Kama unavyoona mazingira hapa ndio tunapofanya stage yetu ya mziki, ambapo bendi kama kesho atakuwepo Police Jazz Band watapiga hapa live, na bendi mbalimbali huwa zinapiga Twanga, Christian Bella, Jose Mala, wote wanapiga mara nyingi hapa.
Okay. Hii ni sehemu ambayo kesho bwana, siku ya Eid patanuka, anakuambia bendi tofauti tofauti waga zinakuwepo hapa kuwaburudisha wapenzi wa Rutta Park Hall. Sasa endelea kuwa nasi Pangasherehe kukujuza mengi kabisa, na pia usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya Pangasherehe. Na kama unavyoona mazingira ya Rutta Park Bar, hii ni outside view, lakini ndani tulikuwa tumeuona ukumbi wa Rutta Park. Asante sana. Na kama tulivyoona view ya nje ya Rutta Park Hall, kwa watu ambao wanapenda kuzitumia sehemu kama hii, na mimi kama naona next month na birthday yangu siwezi kuja kupatumia hapa. Gharama vipi?
Kwa birthday kwa sasa hivi hatuwachaji watu kwa huku nje, gharama zinakuwa ni vinywaji na vyakula.
Bas.
Lakini kama atakuwa na sherehe kama send off, ana harusi, anataka kufanya mazingira haya ya nje, anaruhusiwa.
Ya nje,
Gharama zetu ni 700,000. Atakuja hapa tunamwandalia mazingira mazuri kama haya, anafanya sherehe yake.
Sasa ina maana siku hiyo mtu ambaye akiamua kufanya send off yake hapa, au anaokunywa inakuwaje?
Huwa kuna mazingira ambayo tukikuandalia uto utakuwa tofauti, anayekunywa anaendelea shughuli nyingine na wanaokuwa kwenye sherehe ni sehemu nyingine, kwa sababu huwa tunatengeneza mazingira, tunakata eneo la huku ambalo mtu amelipenda, ambalo stage ile inatumika kwa ajili ya maharusi na nini. Kwa hiyo kunakuwa hakuna mwingiliano ya watu wanaokunywa na watu wenye sherehe.
Sasa kwa neno moja tu unawaambiaje wapenzi watazamaji wa Pangasherehe?
Mimi nafikiri nachowaambia wakaribie sana Rutta Park. Sisi slogan yetu rudi nyumbani kumenoga, burudani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Wakaribie sana. Hii ni baa au ukumbi wa chuo cha polisi. Kwa hiyo mazingira hapa, usalama, parking, kila kitu, ulinzi wa kutosha, na hakuna mtu yote anaweza kufanya vurugu. Kama mnavyojua kwamba jukumu la polisi ni pamoja na ulinzi wa mali na kila kitu kinachohusiana na mwanadamu.
Okay, mimi nakwambia using'atuke hapo katika YouTube channel yetu ya Pangasherehe. It's your boy Didi Fad, the biggest presenter in town. Nitaendelea kujuza mengi kupitia Pangasherehe. Asante.